Leo hii kuna watu ambao hawana ule moyo wa kiasi, hata umeligeuza pendo hili hili la Mungu kuwa ni maumivu kwao wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana mtu huyo ukimtazama, hakija kanisani anajiona mwenye maumivu, hakirudi nyumbani anajiona mwenye maumivu. Wakati wa kulala ili hisia zishuke apate pumziko la utulivu, anajiona bado mwenye maumivu. Ila leo hii tunataka tutazame pendo la Mungu linavyoponya nini? Moyo uliojeruhiwa. Tutatazama kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 3. Unasema, uwaponya waliovunjika moyo na kuzifunga jela zao. Uwaponya waliovunjika moyo na kuzifunga jela zao. Mungu anajali majeraha ya ndani ambayo watu hawaoni. Kuna watu wana maumivu ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu ambaye Mungu anampenda na Mungu amemchagua, ila yeye hauoni upendo wa Mungu. Hivi ushaona hivi? Inawezekana kawa ni wewe. Mungu anakupenda na amekuchagua, amekupa njia ya kwamba mwanangu, njia ni hii, sasa tumtumikie Mungu. Lakini yeye toka ameanza safari yake, upendo wa Mungu hauoni. Anataka auone pale ambapo hataambiwa kuna milioni 5 hizi hapa, naomba uende ukaanze biashara nzuri. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hizo milioni 5 ndio chanzo cha majeraha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amini kitu kimoja kwamba wakati wa maumivu yako Mungu anakupenda. Wakati wa vita yako Mungu anakupenda. Wakati wa shida yako Mungu anakupenda. Ila chukulia kwamba Mungu, upendo wa Mungu ni zaidi ya vile vitu vyote ulivyo navyo duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo wa Mungu ni zaidi ya kile tunachokitafuta kila siku. Upendo wa Mungu ni zaidi ya chakula unachokula. Hey, kwa sababu chakula utakula kitaondoka. Upendo wa Mungu unatoka kwa sababu Mungu alishathibitisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alishawahi salitiwa na mwanadamu. Sasa leo hii kuna watu hata kazi zao wenyewe zinawasaliti. Wewe hujui tu biashara unafanya wewe, biashara unafanya wewe, mtaji unaweka wewe, sehemu ya kufanyia biashara unatafuta wewe, lakini biashara ile ile inakusaliti. Ule mtaji ulioweka unakusaliti, unaondoka. Sasa ulishaona wapi hiyo Mungu kakufanyia kitu kama hicho? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hasa hivi wangapi walishafikiria kwamba hata chakula kile unachokula wenyewe kila siku kinawasaliti? Sasa kama akikusaliti mbona unajisikia njaa tena? Sasa Mungu upendo wake vipi? Kuna kitu ambacho ni sasa, yaani ni cha zamani. Upendo wa Mungu, ondoka na hii hapa leo. Upendo wa Mungu unaponya jeraha yako kwa sababu upendo wa Mungu ni silaha yako. Silaha hutumika wakati wa maumivu. Wakati wa shida zako inabidi wewe utulie na ukinamisha kichwa chako chini ukimwambia Mungu ni pendo, hapenda watu. Simama hapo ulipo. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, hapenda watu. Haleluya. Ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu amenipa nafasi ya kusema na wewe kwa maneno haya. Nadhani Mungu wetu ni pendo letu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tukazungumze kwa maombi haya jioni hii tukiagana pia kwa maandalizi ya siku mpya kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fuatisha maneno haya kwa nguvu ukiamini kwamba Mungu anavyokupenda hapendi wewe uingie kwenye mashaka na mateso, bali Mungu amekupenda hivyo ulivyo. Wewe umejaa akili nyingi, wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu, kwa sababu Mungu Anakupenda, biashara yako haikupendi, ila Mungu akikupenda akaipenda na biashara yako, wewe mnanoga. Mungu akikupenda wewe na akapenda na chakula chako, huji kusikia njaa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo hii, nimezizungumza habari za upendo kwa sababu ninaamini Mungu ni pendo, Mungu ni silaha yangu. Leo hii ninaomba kwa kusudi lako na baraka zako, ee Mungu, ukatembee na mimi. Ee Mungu, ukanipende mimi, ukapende kazi yangu, ukapende afya yangu, ukapende huduma yangu, jinsi nilivyo. Ninakupenda, ninakupenda. Ninaomba leo neno lako likafanyike faraja yangu, neno lako likafanyike ukumbusho. Sema siku ya leo ni siku yangu, siku ya leo ni siku yangu. Sitaitwa mwenye hofu, sitaitwa mwenye mashaka, sitaitwa mwenye kiburi, mwenye dharau kwa kazi ya Mungu, kwa sababu nimejua Mungu ananipenda, Mungu ananipenda. Sema kwa jina la Yesu, kila vyanzo vya uharibifu, vya pepo wabaya tunaulete kwenda kukataliwa, zinazojaribu kuinuka juu ya maisha yangu, juu ya huduma yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya familia. Ee Bwana Yesu, ukawe moto, ukawe moto, ukawe moto, ukawe moto, ukawe moto juu ya njia yangu. Sema leo hii ninajigeuza kuwa mshale wa moto katikati ya hofu, katikati ya mashaka. Leo hii mimi nitafanya maamuzi ya kukujua vyema jinsi unavyonipenda, ya kukujua vyema jinsi unavyoipenda kazi yangu. Ee Yesu, unisikie, ninaamini na ninajua ninaenda kuwa. Mungu akubariki. Naomba uketi.
Yesu makofi mazuri. Shangilie, mshangilie Yesu. Mwambie rafiki yako mahali ulipo, umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Amen. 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 Pana kuongezea hapo? Pana kuongezea.